Yesu Kristo. Nipende kuchukua nafasi hii kuwapongeza kwa heri na mema na baraka tele kwa sikukuu ya somo wenu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, misa hii mara nyingi inaadhimishwa tarehe 1 Mei na inakuwa ni siku ya wafanyakazi. Sisi tumeileta misa hii iadhimishwe leo tarehe 27 tuweze kukumbuka somo wetu leo, na ndio maana tafakari yetu itaelekea katika mfano wake huyu somo wetu ambaye anakuwa ni kielelezo cha utume wetu kama wanauwako. Katika maandiko matakatifu, Yosefu ana sifa kuu nyingi nyingi, lakini ya kwanza anatambulishwa katika maandiko matakatifu kwamba alikuwa ni mtu mwadilifu na mwenye haki. Hiyo ndiyo sifa ya kwanza ambayo inaelezwa hasa katika Injili ya Mathayo, mwadilifu na mwenye haki. Na huyu ambaye ni mwadilifu na mwenye haki, Yosefu huyu, maana yake ni mtu aliyekuwa amejaa upendo, alikuwa ni mnyenyekevu, na wakati huo kama binadamu alikuwa na mila yake na alikuwa na dini yake. Kwa maneno mengine, sasa ni mtu ambaye alikuwa na ratiba katika maisha yake. Alitoa muda wake katika kazi, muda wake katika kusali, muda wake katika kuihudumia familia, kuhakikisha kwamba haitindikiwi chochote, na muda wake katika malezi kwa mtoto Yesu, mwadilifu na mwenye haki. Na ndio maana tunamchukua Yosefu huyo sisi, Yosefu mfanyakazi. Sherehe mbili katika kanisa, sherehe ya tarehe 19 mwezi Machi, Yosefu mume wa mama Bikira Maria. Leo tunaadhimisha Yosefu mfanyakazi, na kwa sababu hiyo tunamwangalia Yosefu huyu na kazi. Ndio maana masomo haya yanatuelekeza huku kwenye kazi, na ni Yosefu ambaye ana tupa kielelezo au tunaweza kusema kwa mfano namna ya kuiangalia kazi. Kwanza mwenyewe katika kwanza akiumba, ameumba na ameumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, akamshirikisha hiyo sura na mfano wake, afanane naye, na kwa sababu hiyo aendeleze kazi ambayo yeye ameianza. Ameumba, amshirikishe mwanadamu katika uumbaji. Kazi ya kuumba mwanadamu aishiriki kwa namna hiyo. Kwa hiyo kazi hii tunaiona kama ni wajibu, lakini vile vile si tu wajibu, na ni kitu ambacho kinakamilisha au kinamkamilisha mwanadamu. Ni wajibu na inamkamilisha mwanadamu na kumpa heshima, kwa sababu katika kufanya kazi huko huyu mwanadamu anazingatia maagizo aliyopewa na Mungu mwenyewe. Kisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ndio utayakuta hivi. Akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaitiishe dunia, mkaitawale nyama na wote na viumbe vyote Imkamilishe yeye, impe heshima na nafasi yake kama sura na mfano wa Mungu. Kwa sababu hiyo mwanadamu huyu aendeleze kazi ya kuumba, na anapoendeleza kazi ya kuumba atoe huduma kwa jamii, atoe huduma kwa familia, na wakati huo huo aweze kuendeleza kazi ya ukombozi wa Mungu. Hiyo ndio maana anafanya kazi. Ndio maana tunapomwangalia Yosefu tunamwangalia kama baba, baba ambaye yupo katika familia na anajua wajibu wake kama baba wa familia. Huyu Yosefu huyu alihakikisha mtoto Yesu anafahamu kufanya kazi, malezi. Huyu Yosefu huyu alihakikisha kwamba familia inapata mahitaji ya kazi. Huyu Yosefu alihakikisha kwamba familia inapata ulinzi wa kutosha, mlinzi wa familia. Yote haya aliyafanya huyu Mtakatifu Yosefu. Ndio maana tunamwangalia kwa mtindo. Ukiangalia somo la pili bado linatukumbusha tu kwamba kumbe tunapofanya kazi ndipo tunapokula. Tusipofanya kazi tunakuwa wezi, tunaingilia mambo ya wengine, tunakuwa wanyonyaji. Maana yake tunatumia jasho la watu wengine. Kwa hiyo kwa chakula tunakula kwa sababu ya jasho la wengine. Kwa hiyo tunakuwa wezi, vibaka, wenye hata rushwa, hata vyote hivi. Maana matokeo yake tunakuwa tumekosa maadili. Tunakosa maadili na tunakuwa si watu waadilifu. Tunakuwa si watu waadilifu. Ndio tunakumbushwa hivi, asiyefanya kazi na asile, na asiyekula anakufa. Kwa sababu kazi hii inamfanya huyu mtu apate riziki yake, mkate wake wa kila siku, lakini pamoja na hiyo vile vile afya njema na vile vile huduma zingine. Na wakati huo Injili bado inaonyesha malezi ya Yosefu kwa mtoto Yesu yalivyokuwa, mpaka jamii ikamtambua huyu si mwana wa seremala. Kwa hiyo watu walimjua kwamba mwana wa seremala, kwa sababu kila mwana aliitwa na baba yake, na walimjua Mariamu katika sehemu. Sasa Yesu anapoingia eneo hili ambalo alizaliwa, anakuja kwa mtindo mwingine. Ameanza kazi yake sasa iliyomleta duniani. Sasa bado wako kule kule, si mwana wa seremala na mama yake si Mariamu na ndugu zake tunawajua. Leo anaongea haya yote ameyapata wapi? Lakini walau tumeona hapa watu hawa wanatambua kwamba ni mwana wa seremala, wakimtambulisha Yosefu kama mfanyakazi huyu mwana wa seremala. Ndio maana hii tarehe 1 hii Mei ilianzishwa rasmi na Papa Pio wa 12 mwaka huu 1955. Huyu Yosefu awe somo wa wafanyakazi, somo wa wanauchumi, somo wa wale ambao ni wanasheria. Huyu awe somo wao, wafanyakazi wote, wote wanaofanya kazi awe somo. Na ndio maana ikaanzishwa sikukuu hii tarehe 1 Mei kwa ajili ya kukumbuka. Sasa tunapomkumbuka Mtakatifu Yosefu na tunapoadhimisha misa hii, na sisi tukimwona kama somo wetu na vile vile mlinzi wetu. Najua kwamba ametangazwa ni mlinzi wa kanisa zima. Ulinzi huo unatokana na kazi aliyoifanya kubwa ya kulinda familia takatifu. Lakini vile vile pamoja na hayo, tunaona Mama Bikira Maria alitembelewa na malaika, lakini hata Yosefu na yeye alitembelewa na malaika kwenye ndoto. Mama Bikira Maria alisema ndio, lakini Hiyo kwenye ndoto na kumchukua kule. Akalinda heshima ya mama, akalinda heshima ya mtoto. Yote haya aliyafanya, na ndio maana anakuwa ni mlinzi wa kanisa zima. Lakini vile vile sasa sisi tumechukua kwa namna ya pekee somo wetu, na si hilo tu, kasema sisi kama wanaume wa Katoliki tumuone Yosefu, na tunapomuona Yosefu tuwe Yosefu mwingine. Ukiangalia katika teolojia, padre, kuhani ni Yesu mwingine. Mwanaume huyu tunamchukua sasa, mwanaume Mkatoliki anamuona Yosefu, na kwa sababu hiyo yeye ni Yosefu mwingine. Kuhani ni Yesu mwingine, lazima kila mara anamwangalia Yesu, anamwangalia Kristo, na hivi anafuata maisha ya kiroho ya Kristo. Anaamini kama Kristo alivyoamini, anapenda kama Kristo alivyopenda, lakini vile vile anafanya kama Kristo alivyo. Na huyu Yosefu mwingine anafanya hivi. Huyu Yosefu mwingine naye anamwangalia Yosefu, anafanya kama Yosefu alivyofanya. Kwa hiyo wanaume wa Katoliki, na tena hasa katika ulimwengu huu, lazima wawe macho, lazima pia watafakari, lazima watathmini maisha yao, Ukristo wao, uhai wa imani yao, na wamwangalie Yosefu alivyokuwa mtu mwenye haki na mwadilifu, mwenye upendo, unyenyekevu, mwenye muda wa tafakari, mwenye nafasi ya Mungu katika maisha yake, aliye karibu na familia yake, ni mlinzi wa familia yake. Katika ulinzi huu wa familia yake anampa heshima mke wake na watoto wake. Kwa maneno mengine, anaipa heshima familia yake kwa maisha yake, kwa mwenendo wake, kwa imani yake, namna anavyo onekana na alivyo mbele ya familia. Hili ndilo tunalo sisi kama wanaume wa Katoliki. Tunapomwangalia Yosefu, tunasema sisi ni Yosefu wengine, na tumesoma na kutafakari vizuri mwenendo wa Yosefu, mwadilifu na mwenye haki, mwenye kuipa heshima familia yake kwa kufanya kazi kwa uaminifu, kwa kumcha Mungu, kwa kutoa nafasi hiyo ambayo ipo katika maisha yake kwa Mungu. Na kwa sababu hiyo amekuwa mfano kwa familia, na sisi ambao ni Yosefu wengine tunakuwa mfano kwa familia zetu. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika ulimwengu huu ni ulimwengu wa utandawazi, ni ulimwengu ambao unapendelea zaidi ubinafsi kuliko umoja, upendo, ushirikiano. Ni ulimwengu ambao unasema ni mimi, mimi kila wakati, hata katika kazi mimi, hata nikiona wenzangu mimi. Na ndio maana kunakuwa na hatari, kwa sababu jamii ipo hivi, imechafuka. Na Mkristo hasa mwanaume huyu Mkatoliki ni kuhakikisha Inakuwa safi kwa kuitakatifuza. Anaitakatifuzaje jamii hii? Ni kwa maisha yake, kwa mwenendo wake, kwa maisha yake katika familia, nafasi yake, namna anavyoishi, anavyoipa heshima familia yake, kwa uadilifu wake, kwa haki, kwa uchaji na kuwa na moyo wa sala na upendo kwa kanisa lake. Anautakatifuza ulimwengu. Lakini kuna hatari ya ubinadamu wake, mtu huyu, Mkristo huyu, kuchanganyika na ulimwengu, na kwa sababu hiyo kujitambulisha nao na kusahau nafasi yake katika ulimwengu huu, na hivi kutokuwa mfano katika familia, kutokuwa mfano wa namna ya kuenenda katika familia, na hivi kutelekeza familia na kuwa mbinafsi na kukosa uaminifu katika familia hiyo na kuishi kiholela kwa kutokujali yeye alivyo na utambulisho wake. Sisi ni wanaume wa Katoliki. Wanaume wa Katoliki hawa tuna motto wetu, nguzo imara ya hekalu la Bwana. Neno zito, neno zito ni nguzo hiyo ya hekalu la Bwana. Sasa kama ni nguzo ya hekalu la Bwana, hiyo ni hekalu la Bwana. Pata picha sasa, nguzo ya hekalu la Bwana ina nyufa. Kwa maneno mengine sasa, ile hekalu la Bwana linaenda kudondoka, kuanguka, linaenda kuanguka. Sasa tunaangalia upande mwingine, kuna Yesu mwingine, makuhani. Upande mwingine kuna Yosefu mwingine ambaye ni mwanaume Mkatoliki. Kwa hiyo sasa huyu mwanaume Mkatoliki huyu ni mlinzi wa familia hii. Ni yule ambaye anahakikisha kwamba huyu Yesu mwingine hapati shida, huyu Yesu mwingine hana mahangaiko, huyu Yesu mwingine anapohubiri neno, anapoongoza, Yosefu yuko naye, na hawezi akapata hata TB, hawezi akapata ugonjwa wa moyo, hawezi akapata vidonda vya tumbo, yote. Kwa maneno mengine, huyu Yosefu mwingine na Yesu mwingine wanashirikiana ipasavyo, na kila mmoja ana nafasi yake, na kwa sababu hiyo hekalu la Bwana linaenda, hekalu la Bwana ni imara. Lakini Yosefu mwingine akilegea, akianza kukwepa, udhaifu unaingia, na udhaifu ukiingia, siasa inaingia. Kwa nini tunasema siasa? Ingawa kwa asili sisi sote ni wanasiasa. Ni wanasiasa kwa sababu tunaishi pamoja, kwa sababu tunasaidiana, kwa sababu tunapendana, lakini hatudanganyani. Kwa nini sasa tuseme siasa ikaingia? Kwa sababu tumeshaiharibu hata siasa, tukailinganisha na uongo. Na kwa sababu hiyo, yule anayeongea uongo sana, huyo ndiye anayesifika katika siasa. Huyu ndiye anatunukiwa mavyeo katika siasa, muongo. Lakini yule anayeongea ukweli yuko pembeni. Sasa ndio maana hiyo sasa tafsiri inapokuja hapa kwamba tusije tukaiweka huku hiyo siasa ambayo ina tafsiri ya uongo.
Kwa mfano uchaguzi na vyote hivi tunavyofanya, tunasema Roho Mtakatifu aongoze. Tunasema hivi, Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atuongoze. Hatuwezi kufanya kampeni, ila tumuombe Roho Mtakatifu atuongoze. Tupate viongozi wazuri tu ambao wanatuongoza, wanasimama mbele kama mitume walivyofanya. Mitume wakahubiri neno la Mungu. Wafuasi wa Yesu wakawa na hofu wakifuata neno lile walilohubiri mitume, wakadumwe katika ushirika, katika kuumega mkate na katika kusali. Manake ukiona mmeanza kutukanana, ukiona mnaanza kugombana, ukiona mnaanza kusema huyu hajui kuliko mimi, kuna kitu si sawa kati yenu. Na ndio maana sasa tunapomwangalia Yosefu mwingine mwadilifu huyu, hatujaona akilalamika, hatujaona akilalamika. Yeye ni seremala. Pengine katika jamii ya Kiyahudi seremala alikuwa chini, alikuwa ni mtu wa chini, lakini hata siku moja Yosefu hakusema kwamba mimi kwa nini seremala niwaonee wivu wengine. Manake wivu huo mwisho wa wakati uweze kuwa husuda, na nione kwamba hizi talanta walizonazo wengine wameniibia mimi, hawastahili, ila ni za kwako, wameniibia. Inawezekana ikawa hivyo, lakini kwa mtindo huu tutakuwa tumeshaenda upande mwingine, tumeshaenda upande mwingine. Na ndio maana sasa yeye hakulalamika, ndio tunaona hakulalamika na aliridhika na kazi yake, na katika kuridhika huko akaipatia familia yake mahitaji yake, akaishi na akaishi vizuri. Kwa sasa tunapomtafakari leo, ndivyo tunavyo sasa tathmini vile vile maisha yetu kama wanawake. Maanake kila wakati wakati fulani tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Hapo wakati fulani tunasema utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe wengine. Kaneno kale kanaonekana kama ni kawaida na kamekuwa ni kaneno kamejenga mazoea ambayo ni kutamka tamka tu tamka, lakini wakati fulani tuna vinyongo tunatembea navyo, tumebeba watu, wakati fulani wametuelemea. Kila siku tunawaza kwa nini yule amefanikiwa vile, kwa nini sijui nimtafutie majambazi wammalize tu. Au wakati mwingine tunashangilia mtu akikosa, tunashangilia wala kumwombea, tunashangilia na kwamba hata sisi sote kama Waingereza wanasema we are candidates, yaani tunaweza tukawa ni watakaji wa moyo, tunaelekea huko. Sasa tumuombe Mungu atuimarishe. Na ndio maana mpaka tafakari hiyo katika ulimwengu wa leo tunavyoiangalia imani yetu Katoliki, huenda tunaichukulia juu juu tu, huenda tunaichukua kama mazoea fulani, lakini imani yetu Katoliki ni imani thabiti. Tukiangalia historia ya kanisa mpaka leo tulipo hapa, kanisa imepitia mengi katika nyakati mbalimbali, misukosuko mbalimbali. Na kwa sababu hiyo, kama wana wako na hii salamu yetu, na tunapomchukua Yosefu na tunasema sisi ni Yosefu mwingine, tafakari sana, kweli ni nguzo imara ya hekalu la Bwana. Tunapoangalia shughuli za kanisa, tunapoangalia mwenendo wa familia zetu, tunapoangalia malezi, je, familia zetu zina hadhi? Na namaanisha kwamba zina heshima au tumezifanya zisiwe na heshima kutokana na maisha.
Yetu na mienendo yetu, kwamba hawasemi tena hii ni familia ya Kikristo, hii ni heshima. Familia hii ni wacha Mungu, familia hii ni waadilifu. Sasa wewe unatoka wapi? Familia ya majambazi, wale majambazi. Mtoto mmoja amepigwa hapo, amechoma moto hapo, wale majambazi. Tutafakari. Kwa ndio maana tunamwangalia huyo, sema huyo sio kwamba alikuwa hewani, ni binadamu, ana mila yake.
Ana mila,
Na sisi kama Waafrika, kama wanaume wa Afrika, tujawa Katoliki tulikuwa tumezaliwa Afrika, tunatamadunisha mila zetu, tunaangalia yale mema na Injili inazaliwa na kuweza kuyatakatifuza haya na kuyaweka sawa.
kabla
Kwa mfano, malezi shirikishi, malezi kwa watoto wetu ni muhimu sana. Sisi tunajua kabisa kwamba hivi tulipokuwa watoto, wazazi wetu waliotulea tunakumbuka sana. Huwezi ukaleta fujo mbele ya baba yako, huwezi ukavaa ovyo ovyo mbele ya wazazi wako, huwezi ukatembea ovyo ovyo mbele ya wakubwa, utaadhibiwa nao. Leo nini kinachotokea? Ndio nasema kwamba tunaingia katika ubinafsi. Yesa watoto wangu na wa kwangu. Kwa hiyo ukiona kama sema wewe mtoto wewe umevaa nguo fupi hizi mbaya, mtoto yeye analia analia, anaenda kwa baba, nimeambiwa 1 2 3, baba anakuja huko, hakuhusu. Tunaweka fence hata kiroho. Matokeo yake hatushirikishani, hatushirikiani, kila mtu anafanya anavyotaka. Matokeo yake tutafika wapi? Tutafika wapi kama watoto wa Mungu? Ndio maana mwisho niweze kuwapongeza kwanza ninyi mliofika, hongereni sana. Nyewe wanauwaka ninyi mliofika mnawakilisha parokia 162. Yaani wanaume wa Katoliki wa parokia 162 na parokia teule nadhani 25 hivi au 22, kwa sababu zingine zimetangaza juzi. Nadhani wasingetosha. Wako wapi wengine?
Nguzo imara
ya hekalu na Bwana ni kwa sababu ya mvua, ni kwa sababu ya wengine anasema marathon, wengine anasema hivi, si ndio? Lakini kwa sababu hiyo leo ni Uwaka Day, si ndio jamani? Uwaka Day ni siku pekee mara moja kwa mwaka, tunakaa pamoja mara moja kwa mwaka. Uwaka Day. Mkawasalimie sana, mkawaambie jamani, tuna kazi ya kufanya katika ulimwengu wetu huu. Wengine bila shaka wamekuja wameomba udhuru, si ndio hivyo jamani? Ukisikia enzi za zamani kwa kulikuwa na kuomba udhuru, wanaomba udhuru ni kwenye mikutano ya siasa. Sasa naomba udhuru, na haya yanatokea hata kwenye jumuiya zetu. Wanaume wa Katoliki, angalieni hizo jumuiya ndogo ndogo, hiyo wenyewe mwangalie udhuru nyingi, nawakilishwa na mama na watoto. Hivi kama uko kwenye jumuiya huko ndio mwisho wa ulimwengu, na kuwakilisha mwisho wa ulimwengu, wakati kila mtu anabidi atoe mahesabu yake mbele ya Mungu. Wewe umelala usingizi na anawakilishwa na mama na baba na mama na watoto. Tutafakari sana. Na wanauwaka, mwaka huu tunaadhimisha jubilei 50 ya jumuiya ndogo ndogo. Kila siku tumelimbwa sisi wanauwaka kwamba ni wavivu kwenye jumuiya ndogo ndogo. Ni swala la uamuzi kwamba sasa inatosha. Sisi ni wanaume.
Wakatoliki tuishi imani yetu. Sisi ni Yosefu mwingine. Muda wa kusali niwepo, nimshukuru Mungu na wenzangu, ili tuweze kuwa vizuri. Kwa ni swala tafakari. Na kweli kama tunalaumiwa kila siku tunaona sawa tu. Ndio maana anasema kwamba mtu akitaka kubadilika ni lazima atambue makosa yake. Na mara nyingi yule ambaye atambue makosa yake akiambiwa umefanya moja mbili tatu, wananionea. Ndio kwa jibu lake. Lakini sisi kama Wakatoliki tunayo dhamiri ituonye, ituongoze, tuimarishe familia zetu, tuimarishe vijana wetu, tuimarishe kanisa letu, tuwe mstari wa mbele, wanaume wa Katoliki wale pale, tutafika mbali. Kienda sehemu nyingine tunaweza tukaona, lakini sisi tunasema hata kwenye nyanja za siasa, hata za siasa tukumbuke kwamba tuna wajibu wa kumtangaza Kristo popote pale, hata kwenye siasa. Wale ambao wanasema uongo uongo, tuseme acha uongo, ishi uadilifu wewe. Wanapotunga visheria vinavyoenda kinyume na imani yetu, tuseme hakuna. Lakini tunakaa kimya Wakatoliki, wanaume Wakatoliki tunakaa kimya. Hapo wakichaguliwa, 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 wakionekana wametuonea, mbona wametuonea, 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 kila mtu wametuonea. Sasa nani inabidi asimame? Ni sisi. Ndio maana nasema nguzo imara ya hekalu la Bwana. Tumuombe Mtakatifu Yosefu atawale mioyo yetu, atawale. Kwa maneno mengine, naposema atawale, yaani manake sisi ni Yosefu mwingine ambao tunamwangalia Mungu na tunajua muda tunaoongea naye. Yosefu alikuwa akikaa kama huyo anasema aliongea na malaika kwenye ndoto na akasema ndiyo kwenye ndoto. Sasa kama wewe unaota ndoto kila siku za kufukuzwa na simba, inakuweje? Kila siku wewe unashangaa unakimbizwa na simba, kama sio simba leo chui, kesho unafukuzwa na mbwa. Ndoto gani? Ndoto ya Yosefu ni maono, maono yani. Kwa hiyo ni hivyo. Ndio maana nasema kwamba atawale na atuongoze kwa maombezi yake, tuweze na sisi kutambua sauti ya Mungu ndani mwetu. Kama anaongea na sisi, pengine anasema acha kiburi, acha uvivu, fanya kazi. Kufanya kazi ni pamoja na kujua kwa undani imani yetu na vile vile kusoma neno la Mungu ni sehemu hiyo. Ndio tunapomwelewa Mungu zaidi na kutambua na kuishi inavyotupasa kama watoto wa Mungu. Tumsifu Yesu.